Wako vile vile na Waarabu tena kutoka Misri.
Ya, sasa ndio hapo ambapo tunasema kwamba kuna kujifunza na kila hatua tunatakiwa tujifunze, na tunajifunza kutokana na makosa.
Mm. Ndio.
Umeelewa bwana eh?
Mm.
Ukiona mtu anajifunza au ukiona mtu anafanya biashara imeanza mpaka imefika juu level ya Bakhresa, Mohamed Dewji, labda na wafanyabiashara wengineo wakubwa kina Joseph Kusaga, hajakosea, ni muongo.
Mm. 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 Ndio.
Mimi ndo nakwambia muongo. Ili kupanda juu lazima ukosee, kwa sababu unapokosea ndivyo unavyojua mtego uko wapi na siri iko wapi.
Mm. Mm. Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo Simba Sports Club amekosea mara kadhaa, na hizo timu unazosema ni za ndugu zetu kutoka kaskazini, kwa maana ya Waarabu.
Mm.
Lakini kwa kukosea kwake ndipo ambapo anajifunza. Timu ambayo inacheza Simba Sports Club ina wachezaji ambao tayari wameshakutana na machungu ya kuondolewa na timu za Kiarabu.
Mm.
Namzungumzia Shabalala, namzungumzia Shomari Kapombe, namzungumzia Mzamiru, namzungumzia kina Kibu Denis wote, si ndio bwana?
Mm. Yes. Wakina Kibu Denis wote. Mm.
Naongelea watu kama kina Ngoma alikuwepo pale.
Ngoma pia naye kalila Mm.
Kwa hiyo ni wachezaji ambao tayari wameshatolewa, wanajua makosa ambao walifanya mwanzo ni yapi.
Mm.
Kwa hiyo this time wanayarekebisha makosa hayo, lakini pia mwalimu yupo amekuja kwenye timu, lakini amestudy kwamba timu ilitoka, ilitolewa, ilikosea wapi. Kwa hiyo huu ndo muda wa kwenda kurekebisha makosa. Lakini pia tuongeze nini kwa wenzetu, uimara wao ni nini?
Mm.
Wanasoma pia katika hizi timu.
Yes.
Miongoni mwa watu ambao wanaunda benchi la ufundi kuna mtu anaitwa match analyzer.
Mm.
Mtu ambaye kazi yake yeye ni kusoma na kuchambua mchezo.
Mm.
Mchezo huu sisi Simba Sports Club tunatakiwa tu kwa mujibu wa kocha. Kocha amesema wanataka uanze labda na wachezaji wanne nyuma, wachezaji wanne mbele, katikati wachezaji wawili mbele.
Mm.
Sasa hao wachezaji unaotaka uanze nao kwa mfumo unaotaka wewe, maana yake tunapocheza na Al MASRY, Al MASRY wao labda mfumo wao ni tatu labda tano, unaona bwana, mbili, pengine labda ndio mfumo wao.
Mm. Yes. Mm. Mm.
Sasa kama Al MASRY mfumo wao ndo huo, na kama sisi tunacheza 4-4-2, kitu gani kitatokea? Asilimia kubwa ya matatizo nani atakuwa nayo, na asilimia kubwa ya ushindi nani atakuwa nao?
Mm. Mm.
Huyo ni mtu ambaye amesoma darasani, kazi yake ndo hiyo. Kwa hiyo naamini kwa mtu huyo wa Simba Sports Club atakuwa halali anafanya jukumu lake na kazi yake, kwamba mapungufu ya Al MASRY ni yapi.